Tumeona ambapo takwimu za mchezo full time tunaona Simba imecheza imemiliki mpira asilimia 61, Yanga 39, ambapo shot on target Yanga walifanikiwa kutupia 4, Simba 2, lakini shot off target Simba 10 Yanga 4, kona Simba 4 Yanga 6, fouls ya Simba 21 Yanga 20. Ni mpira ambao ulikuwa na makosa, walitumia nguvu kuliko akili. Lakini offside Yanga 1 huku Simba ni 0, yellow card Simba ni 2 Yanga ni 4, red card hakuna. Possession ni 61 kwa Simba, 39 kwa Yanga. Bana, Yanga kipindi cha kwanza waliofanya Simba wacheze kwa tahadhari, washindwe kucheza kwa utulivu. Lakini Simba kipindi cha pili wamelisakama sana lango la Yanga. Simba imekosa nafasi nyingi mno, tena clear chance, kwa mfano Morrison na Boko. Yanga wamecheza kwa umakini sana eneo lao la ulinzi, kila mchezaji alijitoa mno licha ya uwepo wa presha kubwa. Bakari versus Morrison aliokoa kwa kichwa mpira ambao Morrison angeweza kufunga, lakini Jobu mbele ya Boko aliweza kuokoa mpira wa kichwa ambao Boko alikuwa hatari kuweka kambani. Mechi nzuri sana ambayo wote walipishana kushambuliana. Bado kuna udhaifu eneo la ushambuliaji wa Yanga. Sogne muda mwingi amejikuta peke yake. Sogne ni mtu sana, anahitaji top top player kwenye eneo lake. Mchezaji hatari wa Simba ni Chama, lakini Kibwana alimtoa kwenye mchezo. Kibwana amecheza role kubwa sana kuhakikisha Chama hafungi ama hafungiki. Morrison hakuwa na bahati sana, labda kwa sababu alikamia sana mchezo huo, lakini pia kuna umuhimu wa teknolojia ya VAR, ambapo tunaamini kwamba kungekuwa kuna ile teknolojia basi Simba walikuwa wanaondoka na clear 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 penalty, ambapo tulipata kushuhudia mikono ilitakiwa iwe nyuma ya mchezaji yule, lakini kwa bahati nzuri ama mbaya aliweza kunao ule mpira, ambapo line 1 ilikuwa ni jukumu lake yeye kuweza kumsaidia referee pale katikati, kwa kuwa yeye hakuona na mchezo ukaendelea, lakini pale ilikuwa ni clear penalty ambapo Simba walipaswa kuipata, lakini ndo hivyo tena, ikawa sio bahati kwa upande wa kwao. Lakini ndio hivyo, hizo ndo takwimu za mchezo. Hebu niendelee kukuletea basi takwimu pia za mwalimu Alex Kashasha za mchezo huo wa debi ya Kariakoo, Simba pamoja na Yanga.
Tuliane kama Rada Ribeiro. Kwa ujumla naweza kusema mechi ni nzuri yenye hadhi kama jinsi wapenzi wa mpira wa Tanzania walivyotarajia, licha ya mashabiki wa hivyo vilabu, lakini kwa ujumla wake ni mechi nzuri, mechi ngumu ambayo inatafsiri ukubwa wa majina ya timu zenyewe, lakini ambayo imejaa kila mmoja kujitolea na weledi ambao unaonekana una mizania ya walimu kufanya kazi yao vizuri ama kufanya homework zao vizuri. Mechi imeanza kama ilivyopangwa. Leo hakukuwa na chelewa ama anza mapema, ndio maana tunaona tupo na mashabiki wametulia tuli. Simba wakiwa wameanza kuingia kiwanjani mapema na kufanya warm up kwa takriban dakika 30 hivi, na Yanga wakiwa wameingia baadaye na wakafanya warm up dakika 25 hivi. Mechi baada ya kuanza haikuwa ya piga ni kupige. Mechi imekuwa upande mmoja, na tumezungumza mara kadhaa na mtangazaji hapa Enoch kwamba uwanja umeinama, kwa tafsiri kwamba upande wanakoshambulia Simba ni mlima na wanakoshambulia Yanga kuna mteremko, kwa sababu mashambulizi yalikuwa ni ya mfululizo na yakazaa kona 6 mpaka sasa hivi kwa kipindi cha kwanza dakika 45 pekee, na ndani ya kona 6 wamebahatika Yanga kutumia kona moja na wakapata bao. Mashambulizi kuingia ndani ya penalty box ya nguvu ama dhaifu, Yanga amekwenda mara 9, Simba ameingia mara 3. Hesabu hizo zinaweza kukwambia kwa hesabu ya kawaida tu ni asilimia labda 25 ama 30 ya kipindi chote. Yanga asilimia zilizobaki wamechukua wao. Wamekwenda mara nyingi mno na pressure ikawa ni kubwa kiasi kwamba ikawafanya walinzi wa Simba wawe kwenye wakati mgumu muda mwingi. Baada ya kuwa ameingia kule ndani mara nyingi, Simba kutokana na uchache ule wa kufanya mashambulizi wamepiga mpira mmoja tu golini na miwili off target. Yanga mpira mmoja golini, mipira minne golini, mingine akiwa na save Manula, na mipira mitatu off target. Near miss ambayo ingekuwa mabao Ndani ya penalty box Simba nafasi moja na Yanga nafasi moja walioipoteza, ukiondoa hili ama ukiacha hili bao ambalo wamepata. Mashambulizi kutoka pembeni, side cross kwa upande wa Simba kushoto hakuna cross hata moja, cross moja upande wa kulia ambaye alipiga Shomari Kapombe. Yanga cross moja kulia na cross moja kushoto. Fouls kwa upande wa Simba fouls 8 na Yanga fouls 8. Unaweza kuona ugumu wa mechi hii na namna gani uwanja unavyopata tabu, kwa sababu wanaume hao hakuna anayeruhusu mtu aende kirahisi rahisi. Offside ni moja kwa upande wa Yanga na kwa upande wa Simba hakuna offside. Kadi ni moja moja. Shabalala dakika 26 na Adeyum kadi ya njano, I'm sorry, mbili kwa upande wa Adeyum dakika 20 na Fei dakika za 30. Red card tunashukuru hakuna na tunaomba isiwepo. Goli dakika 11 kuelekea 12 iliyofungwa na Zawadi Mauya kwa blockbuster moja kali, triple blockbuster, maana ilikuwa ina kasi zaidi ya blockbuster ya kawaida. Kona kwa upande wa Simba, kona moja upande wa mashariki, magharibi ya hakuna. Yanga kona 4 mashariki na kona 2 upande wa magharibi. Yatokanayo na yale tunayoona katika utendaji kiwanjani, Simba anapiga pasi nyingi za nyuma, tunaita back pass corner, kitu ambacho I'm sorry, back pass nyingi kwa maana slow down mchezo, na hii ni kwa sababu ya mfumo ambao Yanga wamewasaidia leo kukaba sana katikati, lakini anatumia upande mmoja wa kulia peke yake, flanki nyingine imekufa. Kuna wakati tunaongea na Enoch Kibwegani alihama Bernard Morrison baada ya kuwa amekaa kule, anainua mikono anaomba mipira, mipira haiendi. Wana michezo michache sana ama movement chache sana upande wa kushoto kulia na upande wa kushoto upande wa kulia mbele, kwa maana ya kwamba mipira inapigwa na Kapombe michache, lakini hawafiki kwenye kibendera kama ambavyo tunaona wenzao Yanga wanakwenda deep, wanapiga cross kutoka pembeni, pull out crosses kutoka kwenye karibu na kibendera. Lakini emotional ama jazba miemko imetaka kutuharibia pambano dakika za mwisho baada ya tukio ambalo mtangazaji Enoch ameeleza vizuri. Simba leo kwa asilimia kubwa wanacheza indirect football, mpira ambao sio moja kwa moja, wanapiga square passes nyingi, kitu ambacho kimekuwa ni mtaji kwa Dar es Salaam Young Africans ambao kinyume chao wao wanacheza direct football. Kwa hiyo kukaba kwa Yanga kumefanya Simba walazimike kucheza pasi upande wa mashariki na shavu la upande wa magharibi, kitu ambacho wanachelewa kwenda mahali pa kwenda kwa dakika 2 wanakwenda kwa dakika 7. Yanga mahali pa kwenda dakika 3 wanakwenda dakika 2.5. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo difference ya muda kwa maana ya time and space, Yanga wako vizuri zaidi kwenye eneo hilo. Hakuna cross hata moja upande wa Yanga. Discipline ya kukaba nzuri, wameweza kumanage mchezo wao kushambulia.
Wapenzi wa soka wabadilishe mawazo, uwe na kikosi bora, uwe na kikosi kibovu. Inapokuja swala la kukutana wachezaji au timu zinazokuwa na upinzani wa namna hii, sahau kila kitu, tegemea dakika 90 na Mwenyezi Mungu akubariki, vinginevyo dabi ni hatari. Leo Yanga kapiga mwingi,
Inabidi kama vipi mwalimu Simba wapeleke maombi, tunaomba tukicheza mechi na Yanga Mheshimiwa Rais asije.
sijui kama inaweza kuwasaidia, lakini nafikiri watakiwa wajitume zaidi, na inawezekana kwa upande wa pili kando imekuwa faida kwa Yanga, walipata morali
Alikuja rais mstaafu Mzee Mwinyi, Simba akafa. Alikuja rais hayati Magufuli, Simba chali. Leo Mama Samia Suluhu Hassan yuko uwanjani, kazi inaendelea.
kisaikolojia, labda anakuwa overexcited.
Wameanza Simba kona ndefu huku, nafasi Wawa, mwamuzi anaangalia saa yake, anaingia Wawa, mtu kanao Wawa, ehe, haya, mpira umekwisha, dakika 90 ndio hizo. Hafidh meneja wa Yanga anawaambia Simba tulieni, anawaambia tulieni, kocha naye anawatuliza tulieni, Simba mnyama amekufa. Mwalimu.
Asante sana Eric Bwani, bonge la kandanda, mechi moja nzuri, do or die, a big match. Hii ni football icon, Tanzanian football icon, kwa namna jinsi ambavyo mpira umechezwa, mpira wa nguvu, mpira wenye maarifa. Lakini tuwasifu sana Dar es Salaam Young Africans, timu ambayo ilikuwa inaonekana kutopewa nafasi kubwa, timu dhaifu. Kwangu mimi niseme mpira ni sayansi, mpira ni study, mpira ni homework. Kama mwalimu Nasreddine Nabi na ugeni wake akiwa na siku 72 hapa, siku 74 ameweza kumpambana na Daresa Gomez akiwa na siku na 192 na akiwa na kikosi endelevu cha muda mrefu, wakiwa wametoka kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, wakiwa wanakwenda kucheza fainali ya kombe la shirikisho, kikosi bora.
Mpira biriani limefeli. Leo amekuja na mpira wake tofauti, direct football, English style, mpira ukenda mwepesi mno, viungo watatu. Zawadi Mauya anaweza kusema big up, hakuwa anapewa nafasi, lakini amesimama mwanzo mwisho eneo la katikati na kuifanya Simba kwa mara ya kwanza kumwona anatoka Tadeo Lwanga kwa na muda ule ule anatoka na Clatous Chama ambaye ndio engine room ya timu ya Simba. Lakini kwa ujumla ilikuwa ni mechi moja nzuri sana, ama mambo mengine ni mizania za kiufundi tu, lakini kwa ujumla Simba wamecheza mpira mzuri, hasa second half. Yanga amecheza mpira muda mwingi, dakika za mwisho kidogo ndio alikwenda kujilinda maksudi kwa kulinda mtaji wa bao moja alilolipata dhidi.